Wa mzee wetu Augustino Ramadhani, Jaji Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amesikitika kwa udhuru aliyoupata, lakini yeye mwenyewe angeweza kushiriki na kumwombea. Naomba tuombe. Bismillahir Rahmanir Rahim. E Mola uliye mtukufu, Mungu muumba wa mbingu na ardhi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Ishaq, Mungu wa Ismail, Mungu wa Yaqub, Mungu wa Jesus alayhi salatu wassalam, Masih ibn Maryam, ambaye ni neno kutoka kwako na ni roho ya kweli kutoka kwako, Mungu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ndiye Mungu wa viumbe wote. Tunashuhudilia wema na matendo ambayo aliyoyafanya katika kulitumikia taifa lake Jaji Mkuu mstaafu Augustino Ramadhani. Kwa hakika amekuwa ni mtumishi mwadilifu, mtumishi ambaye Watanzania wanashuhudilia utukufu katika matendo yake yote. Leo kwa mapenzi yako umemchukua, na umemchukua kwa kuwa ni wakati wake umefika. Tunakuomba kwa wema na utukufu wako, matendo yake aliyoyatenda, wewe ndiye mlipaji, na umpe na umlipe kwa mujibu wa amali yake, kwani wewe ndiye uliye muadilifu, humdhulumu mja wako. Tunakuomba ya Rabb, wasamehe wote waliotutangulia. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Lillahi ma a'ta wa lillahi ma akhadha, ni milki ya Mwenyezi Mungu alichokitoa na ni milki ya Mwenyezi Mungu alichokichukua. Walau alhamdu, na jina lake liendelee kuhimidiwa. Tunakuomba haya kwa baraka za manabii wote uliwatuma katika ardhi hii kwa haki tupu. Amin, amin, amin.
Asante sana mwakilishi wa Mufti wa Tanzania na Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Alhadi Musa Salum. Kinachofuata sasa ni wasifu wa marehemu Jaji Mkuu mstaafu Mheshimiwa Augustino Ramadhani, wasifu ambao unatolewa na mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania Mheshimiwa Mathias Kabunduguru.
Mheshimiwa Jaji Mkuu na viongozi wa serikali mliopo, na mimi kabla ya kusoma wasifu wa marehemu, naomba niungane na familia ya marehemu na waombolezaji wote kumwomba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi mpendwa wetu ambaye nitasoma wasifu wake vipunde. Mheshimiwa marehemu Jaji Augustino Stephen Lawrence Ramadhani alizaliwa tarehe 28 mwezi Disemba 1945 katika familia ya Mzee Matthew Douglas Ramadhani na mkewe Mama Bridget Anna Constance Masudi, wakazi wa Kisima Majongoo, kisiwani Zanzibar. Marehemu alianza shule ya msingi kwa Mpwapwa mwaka 1952 ambapo alihitimu mwaka 1959. Marehemu alichaguliwa kuingia elimu ya sekondari katika shule ya Tabora Boys Kuanzia mwaka 1960 na kumaliza kidato cha sita mwaka 1965. Baada ya kuhitimu masomo yake ya sekondari, marehemu alijiunga na Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki kwa wakati huo, ambacho kwa sasa ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambako alitunukiwa shahada ya sheria mwaka 1970. Baada ya hapo, marehemu aliendelea katika chuo hicho na kutunukiwa shahada ya pili ya uzamili kwa maana masters katika fani ya sheria mwaka 1978. Marehemu alijiunga na chuo Kikuu cha London nchini Uingereza, ambapo mwaka 2004 alitunukiwa shahada ya uchungaji, yani Bachelor of Divinity. Ndugu waombolezaji, kama tulivyokuwa tunaambiwa na wachungaji na shehe, marehemu alikuwa na kipaji, kwani pamoja na kusoma fani ya sheria mwaka 1970 mpaka 71 alipata mafunzo yake ya awali ya uofisa wa jeshi katika chuo kikiitwa wakati huo Tanzania Military Academy ambacho nadhani kiko Monduli. Na baada ya hapo marehemu aliajiriwa na kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Marehemu Jaji Mkuu mstaafu Augustino Ramadhani aliajiriwa kwa mara ya kwanza mwaka 1969 na kushika nyadhifa mbalimbali. Baada ya kumaliza mafunzo ya kijeshi, aliajiriwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kuanzia Machi 1970 hadi Januari 1977 na alifanya kazi kama mwanasheria wa jeshi. Mwezi Februari hadi mwezi Oktoba 1978 aliteuliwa na Rais wa Zanzibar kuwa naibu mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwezi Machi mwaka 1979 marehemu alirudishwa tena jeshini ambako alishiriki katika vita vya Kagera ambavyo hatimaye vilimng'oa Nduli Idi Amin Dada wa Uganda. Mwezi Januari mwaka 1980 marehemu akiwa na cheo cha luteni kanali aliteuliwa na Rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar na kupandishwa cheo kuwa jaji mkuu wa Zanzibar, ambapo alitumikia wadhifa huo hadi mwaka 1989. Tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 1989 marehemu aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa jaji wa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania. Mwaka 1993 marehemu aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, na alihudumu katika wadhifa huo hadi mwaka 2003. Mwezi Disemba 2001 aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Afrika Mashariki, kazi aliyohudumu hadi Novemba 2007. Mwaka 2002 pia marehemu aliteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, kazi aliyoifanya hadi 2007. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa jaji mkuu wa Tanzania na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na akahudumu kwenye cheo hicho hadi tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2010. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Afrika ya Haki za Binadamu. Akiwa jaji katika mahakama hiyo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2014 marehemu alichaguliwa kuwa rais wa mahakama hiyo ya Afrika Mashariki ya Afrika ya Haki za Binadamu, na alihudumu katika cheo hicho hadi alipomaliza kipindi chake tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2016. Mwaka 2012 mwezi Aprili Marehemu aliteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Kurekebisha Katiba na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Lakini mwaka 2006 pia alikuwa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Jukwaa la Tume ya Uchaguzi kwa nchi za Jumuiya ya Uchumi ya SADC kwa muda wa mwaka mmoja. Marehemu pia alikuwa ni kansela wa chuo kikuu, ni chancellor wa chuo kikuu cha Iringa tangu mwaka 2013 hadi mauti yanamkuta. Katika michezo, marehemu alikuwa ni mwenyekiti wa kwanza wa chama cha mpira wa basket, yani Basketball Association of Tanzania kwa miaka 10, ambapo aliwakilisha nchi katika mashindano kwenye nchi mbalimbali kama Seychelles, Egypt, Cameroon na Somalia. Pia marehemu alikuwa ni mlezi wa chama hicho kuanzia 2005 baada ya rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Kikwete kumwomba ampokee kijiti. Marehemu alishiriki pia katika utumishi wa Mungu na hatimaye alitawazwa kuwa padri katika kanisa la Anglikana Dayosisi ya Zanzibar Disemba 28, 2013 baada ya kuwa amekuwa shemasi kwa miezi 6 katika kanisa hilo. Maisha ya familia. Marehemu Jaji mstaafu Augustino Stephen Lawrence Ramadhani alifunga ndoa na Bi Sada Mbaruk tarehe 1 Novemba mwaka 1975 na kujaliwa kupata watoto 4, hivyo ameacha mjane, watoto 4 na wajukuu 5. Maradhi hadi kufika kifo chake. Marehemu Jaji mstaafu Augustino Ramadhani alianza kusumbuliwa na maradhi tangu mwaka 2010 na kupata matibabu sehemu mbalimbali ikiwemo hospitali ya taifa ya Muhimbili na Afrika Kusini. Baadaye alikwenda hospitali ya Apollo huko India na pia akapata matibabu katika hospitali ya HCG Cancer Hospital huko Bangalore, zote za India. Kisha alirejea nchini na kuendelea matibabu katika hospitali za Aga Khan za Dar es Salaam na Nairobi.
Mimi Lubuva nilikuwa mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na huyu Meja alikuja kufanya kazi chini yangu kama naibu mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Historia ya ukaribu kati ya Jaji Mkuu Ramadhani na Jaji mstaafu Lubuva ilianza wakati huo. Wakati Jaji Ramadhani anateuliwa kuwa Jaji Mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Lubuva akabaki kuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar.